Wa Jicho Letu TV Online. Leo hii tupo katika kijiji hiki cha Kichungwani ambacho kipo katika shehia ya Kambini Kichokochwe, ambapo baada ya swala ya Ijumaa tulikuwa na dua ya pamoja na wanakijiji wa kijiji hiki cha Kichungwani ya kumwombea mpendwa wao ama mpendwa wetu Bi Ruksana ambaye amefanikisha zoezi zima la uchimbwaji wa kisima hichi ambacho kipo mbele yetu pamoja na mnara wa kuwekea matangi ya maji kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa kijiji hichi. Lakini wakati harakati hizi zikiwa zinaendelea kufanikisha wananchi wa kijiji hichi wanapata huduma hii ya maji, Allah Subhanahu wa Ta'ala akachukua amana yake. Na leo hii tumeshuhudia wakati wanakijiji wa kijiji hichi cha Kichungwani wakimwombea dua Bi Ruksana kwa yale yote ambayo amewatendea.
قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين وقوله الحق المبين جل جلاله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إلى الله من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واعف عنا وارحمنا وانصرنا على القوم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko katika kisima cha Ruksana ambaye ameacha historia kubwa katika ulimwengu huu wa dunia, kwa sababu katika sehemu ya Pemba, sehemu ya vitongoji. Kwa hiyo alhamdulillah kwamba dada yetu mpenzi kaondoka na sasa hivi ni marehemu, lakini kaacha historia kubwa katika sehemu hii hapa ya Kichungwani, kwa ajili ya inshallah kwamba tunatakiwa mara kwa mara kwamba tunatakiwa kwamba tumwombee dua, kwa sababu sisi katuachia jambo kubwa na sisi tunatakiwa kwamba tusisahau, kwa ajili ya inshallah kwamba kila wakati leo tumeweka hitima, lakini kila mara tunatakiwa tumwombee dua huyu, kwa sababu kwetu sisi ametuachia historia kubwa kabisa. Kwa ajili ya watu wa kijiji tujitahidini sana kwa ajili ya kumwombea dua mara kwa mara, kwa ajili ya inshallah kwamba kama ulivyoiona kwamba sasa hivi hapa mnara hupo alhamdulillah, haujamaliza vizuri, lakini upo karibu katika kumaliza.
Na pia tumeshuhudia kisima ambacho kimefanikishwa kuchimbwa na bibi huyu na wanakijiji wenyewe wakisema kwamba katika shehia hii ya Kambini Kichokochwe nzima takriban visima kadhaa vilivyopo, lakini kisima hichi kimekuwa kikitoa maji kwa kiasi kikubwa. Na kama wanavyoshuhudia wanakijiji wa kijiji hichi cha Kichungwani wakifurahi wakati pale wanapata huduma hii ya maji katika kisima hichi.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa inshallah kwamba kisima tayari kama unavyoona kwamba tayari kimeshamaliza kisima. Kwa hiyo hapa mfunikio upo, lakini tumeutoka kutokana na watu wa kijiji sasa hivi wanachota maji. Kwa hiyo mfunikio upo. Kwa hiyo pakimalizika hali yote tukijaliwa kwa ajili ya mnara, basi kila kitu hapa kitakuwepo. Kwa ajili ya inshallah kwamba tunatakiwa jambo hili inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifikishe kwa yule mtu ambaye aliotoa Ruksana ni katika hichi kisima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlaze pahali pema, ampe makazi pamoja na Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili inshallah kama nilivyozungumza kwamba tunatakiwa inshallah tumuombe dua mara kwa mara.
Mwenyezi Mungu kutujalia tukapata neema hii ya kisima kwenye majumba yetu.
Twamshukuru Mwenyezi Mungu anjalie mfadhili wetu, anjalie ende salama, afike salama. Kwa yote ya mabaya Mwenyezi Mungu anjalie amuondolee, amweke mema na sie vile vile. Tushapata neema alhamdulillahi rabbil alamin. Twamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mpaka sasa hivi hakuna matatizo kama moja.
Au ailaze roho ya marehemu pahala pema na amlipe kwa akheri hii ambayo amewafanyia wanakijiji hawa. Mpenzi mtazamaji, mimi ni Leila Tali, lakini bila ya kusahau mpiga picha wangu ni Ishaka Mohamed Rubea.